Ile engo ilikuwa inamrahisishia kuamua yale maamuzi. Unaweza ukakuta kumbe yeye alikuwa mbele zaidi au alikuwa nyuma, kwa hiyo anaona kiupande upande.
Au alikuwa nyuma kidogo. Akawa ana uhakika au anaona kiupande upande.
Ehe. Unajua kwenye kuamua offside inabidi uwe sambamba na beki wa mwisho.
Sahihi.
Ukitokea tu uko umeenda pembeni nyuma au mbele, yani hapo maamuzi utakayoyatoa hayatakuwa sahihi.
Nyuma au mbele utahukumu vibaya. Kwa Mwinchui hakuna kesi.
Kwa Mwinchui kesi ipo kwa sababu kuna vitu vingine anaamua yeye katikati, kama Mohamed Damaro Kamara kupata kadi ya mapema ya Hanset nani huyu Ino Josephine Loemba naye alikuwa na hakustahili kumaliza mchezo bila kuwa na kadi hata ya njano.
Ah, yeye ndo namba 1. Yeah. Ino. Bila yellow card. Ile set ya marefari ilipotolewa tu, watu wa kwanza kuikataa ni wana Simba.
Unajua bwana, kilichokuwa kinachagiza wana Simba kuonekana kama kuikataa hiyo ni kwa sababu ya matokeo ya waamuzi kwenye mechi za nyuma. Yaani inaonekana waamuzi hawako sana upande wao, hasa hasa kwenye hizi mechi za Simba na Yanga.
Hawako upande wao.
Inaonekana kama hawako upande wao. Kwa hiyo kuna baadhi ya makosa yanatokea yanakuwa yanaumiza. Alafu Young Africans upande wao wao wanakuwa tu maamuzi yote akichezesha wao mambo yanaenda fresh.
Sawa.
Yes. Yeah. Kwa hiyo ndio maana ukakuta kuna ile doubt ile kutoka kwa mashabiki wa Simba kuelekea kwa mwamuzi.
Hata kama kuna makosa ya kibinadamu tunaonekana
Hata kama kuna makosa ya kibinadamu au hata kama mwamuzi atakuwa amechezesha fair, ila tu ile tayari wana ile trauma ya kwamba waamuzi Bongo bana sisi wanatunyonga, hivyo ndio.
hatuna zaidi. Yeah. Ni kama walikuwa wanakiona, yani kama walienda kwenye future afu wakarudi. Ukweli kwenye dabi Simba wanafanikiwa kuweka mpira kwenye neti, lakini line 1 anasema hapana.
Yani unajua ile clip nimeirudia zaidi ya mara 8. Kila nikiangalia, kila nikijaribu kuzoom, kila nikiangalia, yani sioni sehemu ambapo Selemani Mwalimu alikuwa mbele ya Mwamnyeto. Sioni. Kwa hiyo yani ilipaswa kuwa bao halali kabisa.
Sawa.
Yani line 1 Kasimu Mpanga pale amekosea.
Amekosea.
Yani amekosea. Ila pia kitu kingine, sisi unajua tunapata usaidizi wa marejeo ya picha mara kwa mara. Kama mimi nimekwambia nimeangalia zaidi ya mara 8.
Ndio.
Lakini yeye ile tukio limetokea tu immediately akaamua.
Chap chap.
Ila sasa yani kwa nini sasa kila wakati inatokea upande wa Simba? Yani kwa nini hayo maamuzi hayo ambayo ni makosa ya kibinadamu yanatokea against Simba?
Kwa nini sasa?
Kwa nini? Yani tunaona kuna mechi ya Simba na Yanga, Simba alifungwa goli moja ya msimu uliopita.
Ile ambayo tulisimba alijifunga.
Ya ile goli alijifunga nani? Ni Kijili sijui.
Kijili sijui kazi.
Simba alinyimwa zaidi ya penalti 3 za Kibu Dennis zile.
Eh.
Kibu alikanyagwa kwenye box na Mudathiri, Boka, Ibrahim Bacca.
Mudathiri. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wanacho kisemea na Simba ni kwamba yani makosa ya binadamu yapo, lakini kwa nini kila akitokea yanakuwa against Simba wao?
Yeah. Yeah. Upande wa Simba. Yeah.
Yani inabidi saa makosa akiwepo basi leo huku kesho huku, lakini hayo makosa kila siku yanawakandamiza Simba. Kwa hiyo ndio maana unakuta wao wanakuwa wanashindwa wafanye nini.
Ni makosa yana consistency.
Kwa hiyo unakuta wanakuwa wanalalamikia tu waamuzi.
Wanashindwa kuelewa.
Sasa kwa upande wa leo ukiangalia lile lilikuwa ni goli halali kabisa. Wakati inapigwa cross, Selemani Mwalimu alikuwa onside. Akapiga kichwa, kipa akatema, akamalizia.
Kamalizia.
Anaenda kushangilia, watu wamenyoosha shuka juu.
Amekuta mtu ameinua shuka.
Offside kweli. Yeah. Kwa hiyo
Na pia unajua line aliinua muda gani?
alichelewa kidogo, aliinua baada ya rebound.
Baada ya rebound.
Sasa unajiuliza kwamba ameinua kwamba baada ya kupiga kichwa ikarudi ndio offside.
Ndio offside.
Sasa hamna offside ya hivyo.
Kwa sababu pale ndo ameinua tena, kainua haraka haraka.
Kwa sababu ule mpira ameupiga mwenyewe Selemani Mwalimu kwa kipa. Kipa ameucheza.
Yeah.
Haiwezi kuwa offside rebound.
Yeah. Yeah.
Labda kama ingekuwa offside wakati mpira unatoka kwa Anicet Oura, then Selemani Mwalimu amezidi.
Kuja kwake. Awe offside, yeah.
Lakini hakuzidi. Mwamnyeto alikuwepo na aliua offside. Kwa hiyo ilitakiwa lisimame goli halali kabisa.
Nani Selemani aliingia offside kidogo, baadaye akarudi hapo sawa, afu ndo cross ikapigwa.
Yes, offside tunaipima wakati mpira unatoka. Hata haijalishi, hata kama ulikuwa mita 10 mbele ila ukarudi, then before mpira kutoka kwa mpigaji wa mwisho wa pass, wewe upo kwenye eneo gani?
Ila ukarudi. Hapo ndo tunakuja.
Selemani Mwalimu alikuwa onside. Kwa hiyo ni makosa tu ambayo line 1 ameyafanya. Kwa hiyo mwamuzi naye Kwa kuwa ni kwenye offside mwamuzi hawezi kuamua, anaamua line 1 au line 2.
Anaamua hawezi kuamua. Anaamua line.
Kwa hiyo baada ya yale maamuzi akaamua sio goli.
Na akasema isiwe kesi.
Ndio maana umeona Selemani Mwalimu, Libasse, Kapombe wameenda kwa mwamuzi msaidizi.
Offside. Wameenda.
Wanamuuliza vipi?
Baba vipi mbona hatuelewi?
Yaani kwa nini, shida nini? Goli halali unalikataa. Kwa hiyo ndio hivyo, haikuwa bahati yao Simba Sports kupata bao.
Pale shida inawezekana ni uwezo wa line au ni nini? Tafsiri yake pale unaona imeathiriwa na kitu gani? Una wasiwasi na uwezo wa line?
Kwa asilimia kubwa pale naweza nikasema ni labda engo aliyokuwa amekaa line 1. Je, ile engo ilikuwa inamrahisishia kuamua yale maamuzi? Unaweza ukakuta kumbe yeye alikuwa mbele zaidi au alikuwa nyuma, kwa hiyo anaona kiupande upande.
Au alikuwa nyuma kidogo. Akawa ana uhakika.
Ehe.
Au anaona kiupande upande.
Unajua kwenye kuamua offside inabidi uwe sambamba na beki wa mwisho.
Sahihi.
Ukitokea tu uko umeenda pembeni nyuma au mbele, yani hapo maamuzi utakayoyatoa hayatakuwa sahihi.
Nyuma au mbele utahukumu vibaya.
Kwa sababu ukiwa nyuma unaweza ukaona upo sawa, kumbe mtu umemwangalia vibaya kwa sababu umeangalia kiupande.
Mtu umemwangalia mtu. Ukizidi sana ndio.
Ukizidi pia hivyo hivyo. Kwa hiyo inabidi ukae sambamba kabisa, parallel na yule mtu wa mwisho.
Yote ni shida. Ili uweze na mtu wa Mungu.
Sasa pale inaweza ikawa ni ujuzi, uwezo binafsi, au tu ameamua kufanya makusudi, au ni makosa ya kibinadamu.
Pengine.
Kwa ni yote hayo yanawezekana.
Sasa shida ni kwamba hapo kwenye makosa ya kibinadamu ilitegemewa makosa ya kibinadamu yatakuwepo. Lakini kutokana na zile narrative zilizokuwepo, maneno yalikuwa yanaongelewa kabla ya mechi ndio yanayofanya ionekane hata kama ni makosa ya kibinadamu, ila kuna kitu kingine cha ziada.
Ndio. Ya, ndo hicho, kwa sababu pressure ilikuwa kubwa. Yaani pressure ya huu mchezo ilikuwa ni kubwa mno.
Ndio.
Na pressure kwa waamuzi baada ya kutangazwa tu pressure ikawa kubwa zaidi.
Kubwa sana.
Watu baada ya kumuona Nasoro Mwinchui katikati, kwenye first official tunamuona Ramadhan Kayoko.
Akasema huyu huyu huyu. Akasema tayari.
Wana Simba akasema tayari hamna shughuli hapa.
Dabi iko Sahara hii.
Dabi tayari ipo upande wa pili. Lakini mwamuzi wakati amejitahidi sana kuchezesha, amejitahidi.
Yeah.
Japo kwenye 100% naweza nikampata 70.
Unampa 70.
Kwa sababu kuna baadhi ya makosa ilibidi ayaamue mapema sana. Kuna ukiangalia Damaro amechelewa sana kupata kadi ya njano.
Sawa sawa. Very late.
Yaani hakustahili kumaliza mchezo. Ukiangalia ina Jospin Loemba anamaliza mchezo hana hata kadi ya njano na amefanya fouls zaidi ya 2-3 na alikuwa anamhesabia.
Yeah. Alideserve. Kama mara. Yeah. Lakini alimwonya kwa nguvu.
Yes. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo.
Kwa hiyo kwa Mwinchui hakuna kesi.
Kwa Mwinchui kesi ipo kwa sababu kuna vitu vingine anaamua yeye katikati.
Yeye ndo namba 1.
Kama Mohamed Damaro Kamara kupata kadi ya mapema.
Yeah.
Ya Hanset nani huyu Ino Jospin Loemba naye alikuwa na hakustahili kumaliza mchezo bila kuwa na kadi hata ya njano.
Ino. Bila yellow card.
Yes. Kwa alijitahidi kubalance mchezo, lakini naona line 1 amemharibia kabisa CV leo.
Line amemharibia kwamba hii set imevurugwa.
Amemharibia. Imevurugwa.
Surprisingly wakaongeza dakika 3.
Iko nacho ni kitu kingine ambacho mwamuzi wakati amefeli leo.
Hii si dakika 3 kweli?
Yaani kipindi cha pili zilitakiwa ziongezwe almost dakika zisizopungua 8.
8.
Djigui Diarra amelala zaidi ya mara 3 kipindi cha pili.
Ameweka 3.
Yaani zaidi ya mara 3 analala. Then zinakuja kuongezwa dakika 3.
Kuna sababu zimefanyika.
Serious? Dakika 3. 3.
3 chache sana.
Hapana, cha 3 yani unashangaa ni kwamba ni pressure, unataka mpira uishe hivi hivi sare.
Au walikuwa wamechoka kuchoka.
Sio kuchoka. Sasa mimi nahisi baada ya kuona hii mechi inaelekea kuwa sare, akaamua tu bora iishe hivi.
Ishe hivi hivi.
Ehe, maneno asiwe mengi sana. Ila nikiongeza dakika nyingi mtu akifungwa maneno atakuwa mengi.
Mambo yatakuwa mengi. Yes.
Kwa akaamua afanye hivyo, lakini unapochezesha mchezo, chezesha kwa haki mwanzo hadi mwisho. Unaangalia dakika zilizopotea ngapi, ongeza idadi ya dakika hizo. Lakini yetu unakuja kuongeza dakika 3 wakati zibidi ziongezwe dakika hata 8 huko.
Nyingi. Yeah. Kwa pale wamekubaliana for official na referee kwamba 3.
Force official wenyewe yule si ndo wale wale tu.
For official amfanya nini tena?
Kayoko. Yaani Kayoko yule yani sasa hivi yani afanye chochote tu hamna mwana Simba atakayemkubali.
Hawezi kumuelewa.
Kwa sababu hivi kweli first official wewe upo pale kabisa unaona muda unaopotea afu unaongeza dakika 3.
Hapo na unakubaliana nazo.
Na unakubaliana nazo 3. Sio kweli.
Shughuli leo kwa upande wa marefari wame line especially amelalia wana Simba.
Yes. Ya, wana Simba wamenyongwa leo na line 1. Wazi wazi yani.
Wamejongwa live.
Yeah, kila mtu ameona live kabisa yani goli halali limekataliwa.
Hii wiki wanaye line.
Hii wiki Kasimu Mpanga kazi anayo kabisa.
Kazi anayo. Watu wataamka naye.
Wataamka naye sana. Lakini overall wamejitahidi.
Wamejitahidi.
Wamejitahidi. Makosa ni machache.
Makosa ni machache.
Lakini sasa makosa yenyewe hayo ni makosa ambayo yalikuwa yanapelekea, yalikuwa yanabadilisha.
Yamekuwa na impact kubwa sasa. Imeondoka na pointi 3 za mtu.